Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea na update za mahakama kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, leo Novemba 29, 2021, ukiwa nami Felista Masani ukiwa sambamba na Dennis Mtima. Tuko mahakamani hapa kwa ajili ya kukuletea mwendelezo wa shauri dogo ndani ya shauri la msingi nambari 16 la mwaka 2021 ambalo linamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Ikumbukwe kuwa upande wa serikali uliwasilisha mapingamizi mahakamani wakati shahidi wa upande wa utetezi alipokuwa anawasilisha kielelezo. Sasa hii leo Jaji Joachim Tiganga ambaye alikuwa anasikiliza kesi hii alifika mahakamani na kutoa maamuzi ya mapingamizi yale ambayo yalitolewa na upande wa jamhuri, ikiwa ni mara baada ya shahidi wa kwanza kwa upande wa utetezi ambaye ni mshtakiwa wa tatu Mohamed Abdileli Ling'wenya alipotaka kuwasilisha barua mahakamani aliyoiandika kupitia kwa wakili wake kwenda kwa RPC wa Ilala akitaka movement order ya DC Msemo ambaye alikuwa ni shahidi wa pili kwa upande wa mashtaka, aliyeeleza kwamba ni namna gani ambavyo alimpokea Mohamed Abdilali Ling'wenya pamoja na mwenzake Adam Kasekwa maarufu kama Adamo katika kituo cha Central jijini Dar es Salaam. Na Jaji Tiganga amepitia hoja zote zilizotolewa na upande wa mashtaka pamoja na zile za utetezi zilizotolewa na upande wa utetezi kisha kutoa maamuzi katika pingamizi hilo lililotolewa na upande wa mashtaka. Jaji Tiganga amesoma baadhi ya hoja za mapingamizi zilizowasilishwa na upande wa jamhuri, ikiwa hoja ya kwanza ni shahidi na kielelezo hawakukidhi vigezo. Hoja ya pili, shahidi hakueleza mnyororo wa umiliki wa kielelezo hicho. Pia kielelezo hakikuwa na muunganiko wa moja kwa moja, na mwisho ni shahidi alishindwa kujenga msingi. Jaji Tiganga amesoma ufafanuzi wa hoja zote uliotolewa mahakamani na mawakili wa upande wa utetezi na upande wa mashtaka na kisha kuanza kutoa maamuzi ya mahakama. Akisoma maamuzi hayo, Jaji Tiganga amesema amekubaliana na jamhuri kuwa shahidi alipaswa kuonyesha mnyororo wa umiliki na kueleza hata kwa mdomo baada ya kupokea kielelezo hicho alikifanyia nini. Hivyo mahakama imeona jambo hilo kuwa linatosha kuonesha kuwa shahidi alishindwa kutengeneza mnyororo wa umiliki. Kitu cha pili, Jaji Tiganga amesema ni kweli nyaraka iliyoelekezwa kwa RPC wa Ilala nakala ilitolewa kwa watu wawili, ikiwa ni kwa shahidi Mohamed Ling'wenya na msajili wa mahakama, ambapo upande wa mashtaka walieleza kuwa barua aliyokuwa nayo shahidi haikuendana na iliyopelekwa kwa RPC. Pia amesema ni kweli nyaraka iliyoombwa kupokelewa mahakamani ilitolewa nakala mbili, moja ni ya shahidi na nyingine ni ya RPC wa Ilala, ambapo shahidi alisema alionyeshwa barua na kuitambua mbele ya mahakama huku ikiwa na muhuri wa naibu msajili, na kwamba barua aliyokuwa anaitoa si nakala yake kwa kuwa ilikuwa na muhuri wa naibu msajili, hivyo kielelezo hicho hakikuweza kufanana na kile kilichopelekwa kwa RPC, hivyo shahidi alishindwa kuestablish chain of custody. Na kwa sababu hizo Jaji Tiganga akasema mahakama imekataa kielelezo hicho kupokelewa mahakamani. Baada ya maamuzi hayo, shahidi wa kwanza utetezi Mohamed Abdilali Ling'wenya akaendelea kutoa ushahidi wake alioanza kuutoa Novemba 25 mwaka huu, ambapo ameieleza mahakama kuwa alichukuliwa video wakati alipokuwa akipigwa huku amening'inizwa. Pia alichukuliwa video wakati alipokuwa akihojiwa katika kituo cha polisi Mbweni. Wakati akihojiwa na wakili utetezi John Malia, shahidi ameieleza mahakama kuwa katika kipindi hicho alichokamatwa hadi anafikishwa mahakamani Kisutu, alikaa na pingu mkononi kuanzia Agasti 5 hadi Agasti 19 alipokuja kufunguliwa alipofikishwa mahakamani Kisutu. Akisisitiza yale aliyosema wakati akitoa ushahidi wake Novemba 25 mwaka huu alipokuwa akiongozwa na wakili Dickson Matata kuwa hakuwahi kuchukuliwa maelezo yake kwenye eneo la mapokezi yoyote katika vituo vyote vya polisi alivyofikishwa. Amesema baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam katika kituo cha Tazara hakuandikwa maelezo yake kama ilivyoada kisheria, bali alipelekwa moja kwa moja hadi kwenye chumba cha mahabusu. Akijibu maswali ya upande wa jamhuri kutoka kwa wakili Pius Ila, Ling'wenya amesema katika kipindi chote alichokamatwa tangu akiwa Moshi hakuwahi kuandika barua kulalamika yeye kupigwa Katika kipindi chote alichokamatwa kama alivyoeleza kwenye ushahidi wake wakati akiongozwa na wakili Dickson Matata, bali alilalamika mahakamani wakati akitoa ushahidi. Ling'wenya ameongeza kuwa alikuwa anafanya huduma zote za kibinadamu ikiwa ni pamoja na kujisaidia pamoja na kula, huku akiwa na pingu mkononi kwa kipindi chote hicho. Naye wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando wakati akimuuliza shahidi maswali, shahidi amemtaja Afande Goodluck na ACP Jumanne Malangae kuwa ndio waliohusika kushikilia bomba ambalo yeye alining'inizwa wakati alipokuwa akiteswa kwa kupigwa kwenye nyayo wakati akiwa katika kituo cha polisi Central Moshi. Alipoulizwa kuhusu maelezo yanayodaiwa kuwa ni yake yaliyowasilishwa mahakamani, Ling'wenya amekiri kuwa alisaini maelezo hayo aliyopewa na ACP Jumanne. Akihojiwa na wakili Abdalla Chavula, ameulizwa kuwa alipokuwa Kisutu mbele ya Hakimu Simba, alisema alitoa maelezo baada ya yeye kuteswa na kupata fursa ya kusoma kabla ya kulazimishwa kutia sahihi. Na akiwa Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, amesema kuwa yeye hakutoa maelezo bali alipewa maelezo yaliyokuwa yameandikwa akapewa saini akiwa chini ya kitisho. Akaulizwa je, ni ipi kauli sahihi ichukuliwe na mahakama, ambapo Ling'wenya amejibu maelezo yote ni yake kuwa wakati akipigwa alikuwa anaulizwa maswali na aliletewa maelezo akalazimishwa ayasaini. Alipoulizwa na wakili wake Dickson Matata kuhusu jina lake kukosekana katika detention register ya kituo cha polisi Tazara, kama alivyoeleza shahidi wa Jamhuri, kaimu mkuu wa kituo cha polisi Tazara Lugawa Isa Maulid, Ling'wenya ameeleza mahakama kuwa wakati anafikishwa katika kituo cha polisi Tazara aliinamishwa kichwa chini na kupelekwa moja kwa moja hadi katika chumba cha mahabusu. Na baada ya maelezo hayo, Ling'wenya akamaliza kutoa ushahidi wake na kutoa nafasi kwa shahidi wa pili wa upande wa utetezi kuanza kutoa ushahidi. Lembrus Mchome ambaye ni mkazi wa Kilimanjaro akiwa ni shahidi wa pili wa utetezi amesema Mei 11, 2020 akiwa nyumbani kwake usiku alivamiwa na watu ambao walikuwa ni askari polisi pamoja na maafisa wa usalama wa taifa na kumchukua yeye kisha kumpeleka kituo cha polisi wilaya ya Mwanga. Amedai baada ya kufika katika ofisi ya OCD alihojiwa huku akipigwa kutokana na kutuhumiwa kupiga picha ya kiongozi wa taasisi fulani nchini, kosa ambalo hakufanya, huku wakimtuhumu kwa matumizi mabaya ya mtandao. Pia amedai baada ya kufikishwa katika kituo hicho hakuandikwa katika kumbukumbu yoyote, ila baada ya kuchukuliwa maelezo alipelekwa selo na siku iliyofuata alisafirishwa hadi Moshi mjini na kuhojiwa na RCO wa mkoa wa Kilimanjaro katika kituo cha Central, na baada ya kuhojiwa alirudishwa Mwanga. Shahidi huyu ameongeza kuwa baada ya kurejeshwa Mwanga walimpeleka nyumbani kwake na kufanya ukaguzi, na baada ya kukuta hana kitu chochote walimrudisha tena kituo cha polisi Central Moshi akiwa ameambatana na RCO na askari wengine watatu, huku akimtaja mmoja aliyefahamika kwa jina la Inspector Victor na kupelekwa mahabusu. Ameeleza kuwa alikaa kituo cha polisi Central Moshi kwa siku tatu kuanzia Mei 11 hadi 14 kisha kuletwa jijini Dar es Salaam, huku akiwa hajui ni sababu gani zilizopelekea yeye kusafirishwa, huku akiwa na Inspector Victor pamoja na askari wengine waliokuwa na silaha, ambapo alifikishwa katika kituo cha polisi Oysterbay na kukabidhiwa kwa askari aliyekuwa zamu aliyemfahamu kwa jina la Msemwa. Shahidi amesema kuwa katika kituo cha polisi Oysterbay alikaa kwa siku 19 ambapo alipelekwa mahakamani Mei 19 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na baada ya kesi alinyimwa dhamana iliyomlazimu kurudishwa mahabusu. Pia ameiambia mahakama kuwa katika muda wote aliokaa mahabusu katika kituo cha polisi Oysterbay alionana mara nyingi na DC Msemwa. Amedai kuwa wakati akifuatilia kesi nambari 16 ya mwaka 2021 alimuona DC Msemwa akiambia mahakama kuwa mwaka jana alikuwa kituo cha polisi Central na alihamishiwa Oysterbay Januari mwaka huu, ili hali yeye alimuona DC Msemwa katika kituo cha Oysterbay tangu Mei 14, 2020 alipofikishwa kituoni hapo akitokea Central Moshi. Ikumbukwe kuwa katika ushahidi wake katika kesi hii ndogo, DC Msemwa aliiambia mahakama kuwa Agasti 7, 2020 akiwa katika kituo cha polisi Central alimpokea mtuhumiwa namba 3 Mohamed Ling'wenya pamoja na mwenzake Adam Kasekwa.
Shahidi amesema aliwasiliana na aliyekuwa wakili wake ambaye ni Peter Kibatala na kumweleza kuhusu ushahidi wa DC Msemwa, ambapo Kibatala alimuomba kuja kutoa ushahidi mbele ya mahakama, ambapo wakili wake huyo aliandika barua kwenda mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuomba mwenendo wa kesi yake pamoja na hati ya mashtaka, na hatimaye aliwasili Dar es Salaam Novemba 24 mwaka huu na kuipeleka barua hiyo katika mahakama ya Kisutu, huku akiwa ameambatana na mfanyakazi kutoka ofisi ya Peter Kibatala aliyemtambua kwa jina la Faith. Baada ya kutoka mahakama ya Kisutu akiwa na barua yake pamoja na nyingine alizopewa katika mahakama hiyo, alizipeleka katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa naibu msajili wa mahakama na kupiga muhuri. Akiwa mbele ya mahakama, Mchome ameeleza namna ambavyo anaweza kutambua barua hizo alizozifikisha kwa naibu msajili wa mahakama, na baada ya hapo amepewa barua hizo na kuzitambua kwa kuzingatia vigezo mbalimbali vya kimahakama. Na baada ya shahidi kukitambua kielelezo hicho, hatimaye akaiomba mahakama kupokea nyaraka hizo kama kielelezo katika shauri dogo kwa upande wa utetezi. Hatimaye kielelezo hicho kwa upande wa utetezi wameridhia kipokelewa mahakamani kama sehemu ya ushahidi, lakini kwa upande wa jamhuri bado hajapata fursa ya kukitazama kielelezo hicho na kutoa maamuzi. Hivyo shauri hili lidogo kwa ajili tu ya muda, Jaji Tiganga akaamua liahirishwe hadi kesho, ambapo upande wa jamhuri utapata fursa ya kupitia nyaraka hizo ambazo zinahitajika kuwa kielelezo katika shauri dogo na kisha kueleza kama wameridhia kielelezo hicho kipokelewe na mahakama au kama kuna mapingamizi yoyote. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mahakamani hapa. Ni kutoka katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Nikusihi sana mtazamaji uendelee kuifuatilia Global TV Online kwa kuwa tutakuletea mambo yote yale yatakayojiri mahakamani hapa kwa siku ya kesho.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.